Maeneo ya mashariki mwa Nairobi, Naibu Rais William Ruto hii leo amekampeni jijini tena, ambapo amewataka wananchi kukataa kupangwa. Ruto alifanya mikutano katika sehemu mbalimbali ikiwemo Githurai, Kahawa West, Roysambu. Baadhi ya wanasiasa walioandamana naye ni Askofu Margaret Wanjiru na seneta mteule Isaac Mwaura.
Wananchi wa Clay City, hamjambo?
Huku kura za maoni zikionyesha kuwa wagombea wawili, kinara wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto wako sako kwa bako katika umaarufu jijini Nairobi, Ruto alimlenga Raila katika kampeni zake.
Kwani bwana Kitendawili ni maskini? Si anatuuzia pombe kutoka kampuni yake? Ile pombe inamaliza watu hapa, si inatoka kwa kampuni yake? Si anatuuzia mitungi ya gas? Si anatuuzia mafuta ya petroli? Alafu pesa yao wanachukua wanajenga nyumba Dubai, wanajenga nyumba London, wanajenga nyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanakuja kulalamikia milioni 2 na wamepeleka bilioni huko.
Maneno hayo yake Ruto yalikuwa ya kumjibu Odinga ambaye amezidi kuuliza maswali kuhusu asili ya pesa Ruto hupeana za harambee.
Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamikia 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Ama ni namna gani? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50. Nataka asikie vizuri bwana Kitendawili, ndiye afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wametuzoea.
Uwekezaji huo wa bilioni 50 ni kati ya mipango yake ya kupindua mfumo wa uchumi wa Kenya.
Uchumi wetu tumepanga kwa miaka 50 kutumia model inaitwa trickle down model. Ati watu inafaidi watu wachache, alafu watu wachache kwa huruma wakuje wasaidie wale wengine wa huku chini. Watu wamengojea miaka 50 haijafika watu wa huruma wa kusaidia wa huku chini. Mnataka tuendelee hivyo? Even the president of America, Joe Biden, has accepted that the trickle-down economic model has failed. That is why he agrees the way we do, that a different model, a bottom-up economic model, is the model that is going to raise the majority of our citizens out of poverty.
Isitoshe, Ruto alilinganisha utendaji kazi wake na wa Bwana Odinga akitaja baadhi ya miradi ya serikali katika maeneo ya Nairobi na kote nchini.
Si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili, si ndio? Si Kitendawili alikuwa prime minister, si mimi ni deputy president, si kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700, si tumejenga barabara kilomita 10,000, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga TTI 170. Kazi ya Kitendawili kwa hii Kenya iko wapi?
Ruto aliambatana na baadhi ya wanasiasa wanaowinda viti mbalimbali katika maeneo ya jiji kuu kupitia chama cha United Democratic Alliance UDA.
Huyu ndio Mama Millicent Omanga aka Mama Miradi. Nasimama kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep. Na ningeomba watu wa Roysambu tutembee pamoja hii safari.
Sasa tunaona ameamua kuanza kuchunga hao mamba wa kule wananchi wa kawaida. Ashindwe! Ashindwe! Sisi tunasema hivi, hatutaki vitendawili, tunataka vitendawili. Ama namna gani? Na hiyo azimio lake ni azimio la kuzimia. Hasla! Hasla! Mungu awabariki.
Vile His Excellency amesema, hii taifa tunahitaji Wa Kenya. Pia kwa kaunti ya Nairobi tuwe na mama na kazi, mama mfanyikazi Bishop Margaret Wanjiru. Nimepita hapa hivi hata nikaona takataka nikahaibika. Haha tu haha.
Nikisema lazima bottom up. The best president, bottom up, bottom up. The best party is bottom, bottom up. The best senator.
Calvin Kodalo, LookUp TV, Nairobi.
Kwa wale wanijui, mimi Mr. Igi Igi na nasimama senator Nairobi.
Na mtazamaji.